2020, siku ambayo mbivu na mbichi inatarajiwa kujulikana kuhusiana na hatma ya gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru. Aidha mtazamaji, tutakuwa tunakupeleka kwenye magatuzi yote 47 kukujuza yanayojiri kuhusiana na taarifa mbalimbali. Karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Hatma ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru inatarajiwa kujulikana leo wakati kamati maalum ya maseneta 11 itawasilisha leo alasiri ripoti ya uchunguzi wake kumhusu Waiguru. Ripoti ya kamati hiyo inaweza kuunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Waiguru au kutupilia mbali madai yaliyotolewa dhidi yake ya utumizi mbaya wa mamlaka na ufisadi. Kwa mengi zaidi tuungane na mwanahabari wetu aliyefuatilia ama anayefuatilia taarifa hii Patrick Amimo akiwa kwenye studio zetu za katikati ya jiji. Patrick Amimo, hujambo asubuhi ya leo? Pengine tueleze tutarajie yapi ya alasiri ya leo?
Maseneta hivi leo alasiri wataandaa kikao maalum kuweza kujadili hoja hiyo ya gavana wa Kirinyaga ambaye tayari wabunge kutoka kaunti hiyo ya Kirinyaga waliweza kutoa kwa kauli moja wakasema kwamba aweze kufurushwa mamlakani. Ndipo hoja hiyo ikafika mbele ya seneti na tayari kamati ya watu 11, maseneta 11 imekuwa ikisikiza kesi hiyo kwa siku mbili. Ilikuwa ni siku ya Jumanne na Jumatano, siku mbili zilizotengwa kusikiza kesi hiyo kuhusu ule uwakilishi ama tetesi za bunge la kaunti ya Kirinyaga na pamoja na yule gavana Anne Waiguru naye akijitetea dhidi ya madai yanayomkabili ya kutaka ang'atuliwe afisini. Kwa hivyo siku hapo jana Alhamisi, kamati hiyo ilijivinjari kwa minajili ya kuandika ripoti yake, kuchanganua ule ushahidi uliowasilishwa mbele yake ili kuweza kuandika taarifa yake na kwa minajili ya kuwasilisha mbele ya bunge la seneti leo alasiri kwenye kikao maalum. Kwa hivyo kulikuwa na mashtaka kadha wa kadha yaliyokuwa yakimkabili Waiguru, mojawapo ikiwepo kutumia mamlaka yake kama gavana kwa njia isiyostahili. Kulikuwa na jinsi pia vile masuala madai kuhusu jinsi kuna ile kamati inayoshughulika na masuala ya zabuni, kutoa zabuni katika kaunti hiyo, ambapo wale wana kaunti, wabunge wa kaunti hiyo walisema kuwa gavana Waiguru ameteua wafanyikazi wake wawili ambao kulikuwa na yule mmoja wakati mmoja akiwa msaidizi wake kwa jina Pauline Kamau, ambaye sasa pia wanasema alishinikiza ateuliwe kama mkurugenzi wa masuala ya usimamizi katika kaunti ya Kirinyaga kwa jina Pauline Kamau, ambaye alisimamia tenda hizi wakati wa zabuni hizo. Na kuna pia mwingine anaitwa Wayne Gishira ambaye pia ni yule anafanya kazi kwa karibu sana na Anne Waiguru na kuhusiana na masuala, kumpa ushauri kuhusiana na masuala ya teknolojia na pia mambo ya mitandao. Kwa hivyo pia wawili hawa inasemekana waliweza kuketi katika zile kamati zilizokuwa zikitoa zabuni katika kaunti hiyo kwa miradi mbalimbali yenye mamilioni ya pesa, na wanafikiri kwamba kutokana na kushinikiza kwa Waiguru kwamba wawili hawa waweze kuketi katika kamati hizo za kutoa zabuni, basi ilikuwa ni kupendelea zabuni zile ziweze kutolewa katika kampuni husika ama lengwa zilizokuwa zinapendelewa na Anne Waiguru. Lakini tuliona pale naye Waiguru akidai akisema kwamba labda wao walikuwa tu ni wawili katika ile kamati na wako hawangeweza kuwa na ushawishi wa kuweza kugeuza nia ama malengo ya wale wengine katika kutoa zabuni. Na tulikuwa pia tuliona kulikuwa na baadhi ya zabuni pia ziliweza kupelekwa, ziliweza kushindwa na watu wenye uhusiano karibu sana na pia ule mmoja aliyefanya aliweza kuweza kumfanyia kampeni Anne Waiguru. Kwa hivyo ni masuala ambayo yakiona akisema labda kuna ule utumizi mbaya wa mamlaka ya wale wakijaribu kusema vile, lakini kuona wakili wa Waiguru ambaye ni Kamotho Waiganjo akija kumtetea vikali sana Anne Waiguru akisema kwamba hakukuwa na wale bunge la Kirinyaga halikuweza kutoa ithibati ya kuonyesha kama iwapo zile hela ambazo ziliweza kupatikana katika zabuni hii ziliweza kulipwa kwenye akaunti ya Anne Waiguru. Kwa hivyo yakawa vile. Kuna masuala mengine pia wataweza kutizama pale iwapo walikiuka zile sheria za kutoa zabuni ama pia katika kununua baadhi ya vifaa. Kulikuwa na masuala kwamba kulikuwa na lile gari la gavana lililogharimu milioni 14, akadai kwamba kulikuwa na kampuni pale, kulikuwa na utata kujua ni kampuni ipi ilihusika katika kuuza ile Kuuza lile gari kwa gavana, na pia kukakuwa na ile safari yenye utata ambapo gavana Waiguru anadai alienda nchi za Uropa ambapo kukasemekana alitumia shilingi milioni 10, akadai alipo shilingi milioni 10, lakini akidai kwamba safari hizo hazikukamilika. Waiguru naye akasema, akatoa naye picha zake akisema alikuwa kwenye safari hizo, licha ya kuwa yule wakili wa kaunti ya Kirinyaga alidai kwamba ile pasipoti ambayo alikuwa amepewa na Waiguru haikuweza kusomeka kuweza kutathmini iwapo kweli zile safari anazodai alikuwa kule Marekani na Europa ziliweza kufanyika au la. Kwa hivyo kamati ikasema labda yenyewe itaweza kuchunguza iwapo uhakika wa ithibati wa pasipoti yake Waiguru ili kuona iwapo zile safari anazodai alikuwa kule Marekani zilitumika au zilikuwa za kweli au la. Na pia kukawa na madai kuhusu duka moja la kuuza kahawa katika kaunti ya Kirinyaga. Kwenye kongamano la magavana katika kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru alidai kwamba amefungua duka kule Marekani, mji wa New York, ambako kahawa kutoka kaunti ya Kirinyaga itakuwa ikiuzwa. Na kwa hivyo pia wale wabunge wa kaunti walikuwa wanadai kwamba ile ilitumika kama kisingizio cha kuweza kuiba hela katika kaunti hiyo. Na tuliona mmoja wa afisa wakuu katika kaunti akifika mbele ya kamati alipoulizwa iwapo kuna duka kama hilo lina kule Marekani, akasema hana habari kuhusu masuala kama hayo, na kwa hivyo hiyo inabaki kwa kamati hiyo kutathmini. Lakini wakati itakapowasilisha ripoti yake mbele ya wale maseneta 47 watakuwa na nafasi pia kuchangia mjadala huo, kuona ripoti hiyo, kuona iwapo wataikubali watakubali mapendekezo yake au la. Kwa hivyo ripoti inaweza kuja na mapendekezo ya kuwa labda hamna sababu za kutosha kumng'atua Waiguru kutoka afisini, ama iseme kuna sababu za kumng'atua ili waweze kupiga kura katika hoja hiyo. Lakini ni kizungumkuti tukiona kwamba Anne Waiguru bado kumekuwa na ule ushawishi wa wale wanasiasa wa vigogo wanasiasa wakijaribu kusukumiza maseneta kutoa uamuzi kulingana na hali fulani. Lakini ni matumaini ya wale wa Kenya na wengi wale wakazi wa Kirinyaga kwamba maseneta watafanya kazi yao kwa njia ya uhuru bila kushinikizwa na ushawishi kutoka upande wowote kama